Kwa mmoja ilikuja, dunia yote ikaanguka. Tena kwa mmoja tutapona, tukimwamini wa Kalvari. Dhambi kwa mmoja ilikuja, dunia yote ikaanguka. Tena kwa mmoja tutapona, tukimwamini wa Kalvari. Damu yake Yesu yenye thamani nyingi inatuosha makosa yetu yote. Dunia yenye dhambi tujifiche wapi? Kwa Yesu pekee ndio kimbilio. Damu yake Yesu yenye thamani nyingi inatuosha makosa yetu yote. Dunia yenye dhambi tujifiche wapi? Kwa Yesu pekee ndio kimbilio. Dunia hii imevunjika na kupasuka imepasuka, imelemewa nazo dhambi, itaanguka haitainuka. Dunia hii imevunjika na kupasuka imepasuka, imelemewa nazo dhambi, itaanguka haitainuka. Damu yake Yesu yenye thamani nyingi inatuosha makosa yetu yote. Dunia yenye dhambi tujifiche wapi? Kwa Yesu pekee ndio kimbilio. Damu yake Yesu yenye thamani nyingi inatuosha makosa yetu yote. Dunia yenye dhambi tujifiche wapi? Kwa Yesu pekee ndio kimbilio. Damu yake Yesu yenye thamani nyingi inatuosha makosa yetu yote. Dunia yenye dhambi tujifiche wapi? Kwa Yesu pekee ndio kimbilio. Damu yake Yesu yenye thamani nyingi inatuosha makosa yetu yote. Dunia yenye dhambi tujifiche wapi? Kwa Yesu pekee ndio kimbilio. Damu yake Yesu yenye thamani nyingi inatuosha makosa yetu yote. Dunia yenye dhambi tujifiche wapi? Kwa Yesu pekee ndio kimbilio. Damu yake Yesu yenye thamani nyingi inatuosha makosa yetu yote. Dunia yenye dhambi tujifiche wapi? Kwa Yesu pekee ndio kimbilio.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua, moja ya vitu vinavyonitia shime na kuendelea kuona kwamba uimbaji ni jambo ambalo ni ibada. Pasa nilikuwa nasoma Biblia nikagundua ya kwamba kumbe pamoja na kwamba sisi tunaimba, na ili tujue kwamba zawadi au karama hii ni ya Mungu, Biblia yangu inanionyesha kwamba siku ile tutakapokuwa nyumbani, Mahala ambapo tutakuwa tumekwenda kupumzika, mahala ambapo tutakuwa tumekwenda starehe. Kumbe Biblia inaniambia hata Mungu atatushangilia na kutuimbia akiwa katikati yetu. Unataka hilo fungu? Utanikumbusha siku nyingine. Ataimba. Na ndiyo maana Mungu anaposema ya kwamba nyimbo ni ibada, usifikiri tu ni hivi hivi, maana hata yeye ataimba. Hebu tusome Sefania 3. Unajua Sefania, usiitafutie mwisho wa nani? Usiitafutie mwisho wa Biblia huku. Unaweza kwenda kuanzia Ufunuo. Sefania 3. Kwa Biblia yangu ni ukurasa wa 1140 na kitu hivi. Sefania 3 fungu la 17. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kufanyaje? Jamani, sinaongea na kanisa, haleluya. Sasa ninyi ndio mtafanya nini nani? Sasa unaponyamaza unaleta shida. Ngoja nirudie. 17, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Sikiliza, atakushangilia kwa furaha namna gani kuu. Atakushangilia kwa furaha namna gani kuu. Sikiliza, atakutuliza katika pendo lake. Sio hiyo tu, atakufurahia kwa kuimba. Yaani Mungu kukufurahia, afu hii kitu haijakaa vizuri. Mungu kukufurahia, atakufurahia kwa kufanyaje? Kwa hiyo Mungu hawezi tu hivi hivi. Na ndio maana anapokuambia huu mziki au uimbaji ni ibada, anajua nini anachomaanisha. Maana kumbe hata yeye atanifurahia, atakufurahia wewe kwa kufanyaje? Kuimba. Sinaongea na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoimba, elewa hata Mungu huyu anatamani kuona hakika unaimba ndani yake kukiwa na unyenyekevu, ndani yake pia ukiimba ukiwa unamfurahia Bwana. Haleluya. Ndani yake ukiwa umeimba, yani hata unapoimba aone hakika huyu, hata mimi saa ya kumwimbia itakapofika, angalau zamu yake awe ameitenda kwa uaminifu. Habari njema ni hii, hata Mungu ataimba. Sasa nina sehemu ndogo hapa inasema uimbaji unaomtukuza Mungu. Mwambie jirani yako, uimbaji unaomtukuza Mungu. Kwa hiyo kumbe si kila uimbaji unamtukuza nani? Lazima waimbaji tuelewe kwamba si kila uimbaji unamtukuza nani. Mama White anaandika maneno haya katika kile kitabu tunasema Testimonies for the Church, ile volume ya kwanza ukurasa 123. Anasema, niliona uzuri wa mbinguni, niliwasikia malaika wakiimba nyimbo zao za furaha, wakimsifu, wakimpa heshima na kumtukuza Yesu. Ndipo niligundua jambo fulani la kushangaza kuhusu upendo wa mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuimba sio tukio dogo. Waimbaji, Bwana asifiwe. Hata unayenisikiliza kule, kuimba sio tukio dogo, kuimba sio jambo dogo, hasa muziki ambao unakwenda kuabudu, hasa muziki ambao unakwenda kumtukuza nani? Mungu, si jambo dogo.
Mama White anasema alionyeshwa mziki ambao ulikuwa ni mziki mzuri, mziki ambao ulikuwa umejaa furaha, mziki uliokuwa na sifa, mziki uliokuwa unampa mwana heshima. Bwana Yesu asifiwe. Mziki ambao ulikuwa unampa mwana nini? Heshima. Mziki ambao ulikuwa umenyenyekeshwa, hata unapoimbwa hakika malaika wote, hata Mungu na mbingu zote zinapata furaha na kushangilia, maana anayeimba anaimba kwa muktadha wa ibada. Mama White anasema alionyeshwa utaratibu ambao ulikuwa ni mkamilifu wa mbinguni, na nilifurahishwa niliposikiliza mziki mkamilifu pale nilipotoka katika njozi. Uimbaji wa hapa duniani ulionekana kuchukiza na usio na mwafaka. Uimbaji wa hapa duniani ulionekana wa kufurahisha. Sikilizeni rafiki zangu mnaonisikiliza, ajenda ya Mungu ni ibada. Mtumishi wa Mungu alipokuwa anaangalia hili, akaona kabisa muziki unaimbwa, akilinganisha na muziki aliyokuwa katika njozi, akaona muziki ulioimbwa hapa duniani ulikuwa ni muziki wenye kuchukiza usio na mwafaka. Anasema niliona makundi ya malaika waliosukumana katika uwanja wa wazi, kila mmoja akiwa na kinubi cha dhahabu. Mwishoni mwa kinubi kulikuwa na kifaa cha kurekebishia kinubi au kubadilishia tuni. Lakini Mama White anaangalia namna ambavyo mziki wa mbingu uliimbwa, na hata hivi vifaa tulivyo navyo bado ni vifaa vile vile. Kuna mahala pa kurekebishia, kuna mahala pa kubadilishia tuni. Lakini hata mziki wetu unapoonekana unachukiza na haufai mbele za Bwana, hatuko tayari kugusa kile kifaa cha kubadilishia tuni ili tuimbe mziki ambao unamtukuza Mungu. Hivyo vifaa tunavyovitumia havina tuni. Hizi gitaa hazina tuni. Sinaongea na kanisa, Bwana asifiwe. Si vifaa hivi vina tuni? Si hizo amplifier zina tuni? Si hivyo vinanda vina tuni? Si hizo mixer zina tuni? Hivi mziki unapobadilishwa na kuonekana unaimbwa muziki usiofaa, tumepewa akili ya kubadilisha tuni ili tuimbe mziki ambao utamtukuza Mungu. Ndio maana tumepewa tuni. Lakini leo hizo tuni, hata muziki unapokuwa haufai, ndio tuni inazidi kuongezewa mapigo. Yaani badala ya kurudisha ile tuni mahala pake ili uwe muziki wenye kumtukuza Bwana, matokeo yake tunaachilia na tunaingiza muziki ambao hauna mahusiano na aliyetuita ndani ya ibada. Sikiliza, Mama White anasema walipokuwa na vile vinanda na vinubi, kulikuwa na vile vifaa vya kurekebishia kinubi au kubadilishia tuni. Anasema vidole vyao havikugusa nyuzi bila utaratibu. Vidole vya malaika havikugusa nyuzi bila nini? Hii gitaa ikipigwa bila utaratibu, hivyo vidole vikipiga nyuzi nyuzi ya nini? Ya kinanda, ya hiyo keyboard bila utaratibu, huo mziki hauwezi kumtukuza Mungu. Waligusa nyuzi kwa utaratibu.
Sinaongea na kanisa. Waligusa nyuzi kwa utaratibu. Hawakupiga tu ili mradi wamepiga. Alijua ya kwamba hii nyuzi nikiigusa hapa itaendelea kumuinua na kumtukuza nani? Mungu. Na leo tumetumia vidole vyetu badala ya kutengeneza nyuzi ambazo zinamtukuza Mungu, tumetengeneza nyuzi ambazo hazina mahusiano kabisa na Mungu. Si mnanielewa ninachowaambia? Waimbaji, si mnanielewa ninachowaambia? Yaani mpaka niongelee kitu gani ili mnielewe? Anasema, sikiliza. Mama White anasema maneno haya. Sikiliza, ndipo wote walijiunga katika mziki mtamu mkamilifu wa mbinguni. Haiwezekani kuelezea. Utamu wa sauti yake ni wa mbinguni na wa kiungu, mahali ambapo kila uso huakisi sura ya Yesu uking'aa kwa utukufu usioweza kuelezeka kwa maneno. Kwa hiyo mziki unaweza ukakupa tu furaha, ukatengeneza mng'ao wako. Haleluya. Mziki ulioimbwa vizuri na kumtukuza Bwana utapunguza uso wa malimao. Badala ya uso wa malimao, nisikia mmoja anasema jana, utapewa uso wa chungwa. Badala ya mziki unapoimbwa vizuri, hata kama ulikuwa na uso wa kazi, utabadilishwa uwe uso ambao unamtukuza nani? Waliimba mziki na walipoimba, anasema nyuso zikang'aa. Nyuso zikang'aa. Leo wengine mnaimba hapa kama mmekula manani, mmemeza manani, hayo manani, mmemeza, mmekula hayo manani. Wewe chagua hayo hayo. Hata unayenisikiliza huko, unapoimba wewe kama mwimbaji, usiimbe kama umekula manani. Imba, maana Bwana anatamani kupitia wimbo ule aone uso wako uking'aa. Lakini uso unang'aa kama vidole vile vimecheza ala zile za muziki za kumtukuza nani? Yaani uso hauwezi ukang'aa kwa namna unayofikiria wewe. Na wengi wanafikiri kung'aa kwa uso ni kule kucheza, kung'aa kwa uso ni kule kunepa, kung'aa kwa uso ni kule yaani watu wametafasiri uchangamfu bila kufanya mikono hivi, bila kufanya hivi, bila kufanya hivi, bila kufanya hivi. Hey, yani hata hawajachangamka. Napenda nikwambie rafiki, wimbo utakaoimba kama umechezwa vizuri, uso wako automatically utang'aa. Using'arishwe kwa vitu ambavyo havipo. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Hey! Yesu anakuja, Yesu anakuja, ni wewe Yesu. Yeah. Alafu mtu akitoka hapo anasema, wimbo huu nimeushambulia. Waimbaji, Bwana Yesu asifiwe. Hey, walipiga yani kule kung'aa siko huko mnako kufikiri. Leo tumebadilisha, yani tunafikiri kung'aa au wimbo wetu kuwa mzuri unang'arishwa na kwaya yote kuimbisha. Kianza kupiga tunaona ni hivi. Mwenye kunyonyesha hapa. Hivi mimi niwaambie, hivi kweli ukianza tu kuhubiriwa unaimba Yesu njoo nitue mzigo. Kwa hiyo unatakiwa uimbe umebeba mzigo. Yesu nitue nini? Basi haya unautua.
Yesu, shetani amenibebesha mzigo, unabeba. Hivi huo wimbo utaimbika? Hey. Kwa hiyo sikiliza rafiki, sikiliza. Mziki, utamu wa mziki, anasema mkamilifu wa mbinguni. Hakuweza kuelezea namna malaika walivyoimba, namna walivyopiga vile vinubi, namna walivyopiga zeze, namna walivyopiga ngoma. Yani vyote vilikuwa vimeratibiwa, hata kumgusa Mungu, hata kumgusa Kristo, maana waliimba kwa ustadi, kwani wako mbele za muumbaji wao. Sasa jamani, sikutoka hapo mwache kuimbisha. Ni kweli ni kazi sana kutoka kwenye mazoea, lakini si uanze mazoezi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni rahisi tu. Unajua ukishamuelewa Mungu na ukaelewa anataka nini katika fani ya kuimba, yaani sio shida. Mwingine anasema mnaimba mmekazika sana, unaimba. Unajua nilipata changamoto sana mahala fulani. Changamoto, lakini nikasema lazima tu nisimamie. Lakini hilo sio jema. Tunatamani kuona waimbaji mkiimba mkiwa mmetulia, nyuso zenu zikijaa tabasamu. Kama ni wimbo ule wimbo wa kukusikitisha, uso wako basi uweke kama limao. Lakini kama ni wimbo wa kumshangilia Bwana na kumtukuza Bwana, hebu chukua sura yenye utukufu wa Bwana, maana unaimba ukiwa mbele zake. Hey. Yaani unakuta kwaya nzima, pastor, kwaya nzima yote inaimbisha. Sasa unasema hivi kwaya master sasa ni nani? Ni wa sauti ya pili au ya tatu? Na siku hizi wanaume ukikuta wamekaa huku nyuma, yani ni kaka, watu kama wanamenyana. Jamani, sikuna pozi hata la Kisukuma tu hivi. Tandika tu pozi. Na watu kama wamekaa pozi la Kisukuma, piga songu yako huku tabasamu ikiwa meno 32 nje, na jina la Bwana litatukuzwa. Sasa Mama White anaandika hivi katika ule ukurasa wa 266, kitabu hicho hicho cha Shuhuda kwa Kanisa hicho: hebu wanaume na wanawake walioridhishwa na hali zao zilizodumaa na kulemaa katika mambo ya Mungu, ghafla wasafirishwe hadi mbinguni kwa muda mfupi. Watashuhudia hali ya juu ya utakatifu mkamilifu uliopo daima pale. Roho imejaa upendo, kila uso unang'aa kwa furaha. Mziki wa furaha katika sauti ya kufurahisha ukipanda juu kwa heshima ya Mungu na heshima ya mwana kondoo. Na heshima ya mwana kondoo. Kwa unajua nyimbo zitakazokuja baada ya mimi kuteremka, tutakuwa tumefaulu kutumia mikono kufanya hivi, ni mimi tu. Yesu wangu, Yesu. Jamani, sisi tutakuwa tumefaulu. Alafu mimi sikulazimishi. Yaani mimi nakuonyesha katika ile kwaya ya mbinguni, hawa malaika kazi wakipuliza vinubi, wengine wakiimba wametulia. Wewe kula pozi, chagua pozi la kusimama bila kuyumba, bila kufanyaje. Halafu ukipiga pozi lako kama nda kina Ntuzu, kama nda kinasa, la Kisukuma, la kina Ngweli kule, weka pozi lako. Ukisha piga pozi lako, tandika songu yako. Bwana asifiwe. Maana Bwana anatafuta wimbo unaotoka ndani ya moyo, wenye kubadilisha, wenye faraja, wenye kutia moyo. Na katika wimbo huo anahitaji watu wachache waokolewe.
Najua hata wakati Yesu anazaliwa malaika waliimba. Bwana Yesu asifiwe. Malaika walifanyaje? Hey. Wakati Yesu anazaliwa malaika walifanyaje? Wakati Yesu anafufuka malaika walifanyaje? Waliimba. Sasa changamoto ambayo mnafikiri waliimbaje? Wala hawakuimba kwa kucheza kwamba Yesu amefanyaje, wala hata marching ambazo walitumia sio hizo tunazotumia leo, maana wanashangilia. Yesu amefanyaje? Amezaliwa. Waliimba. Yesu alipofufuka walifanyaje? Waliimba. Mungu anatamani nyuso zetu zing'ae, zimtukuze kupitia ala za muziki tunazozitumia, ala ambazo zikipigwa zitofautishe. Hapa ni kwenye ukumbi wa dansi, hapa ni kwenye ibada, hapa ni kwenye sijui nini. Huo ndio muziki wetu, lazima uwe tofauti na miziki ya kumbi zote. Kwa hiyo tuelewe ya kwamba huu muziki uliimbwa wakati anazaliwa Kristo, uliimbwa wakati anafufuka. Sikiza waimbaji fulani wanasema, muziki wa ngapi? Wakati Yesu sijui yuko wapi, muziki sijui wa ngapi. Bwana anataka nyuso zenye kung'aa. Sasa ala jamani, waimbaji niwakumbushe. Unajua tendo la ibada ni kama tendo la maombi. Ibada. Sasa mnapofika mahala hatumwabudu Mungu kwa namna anavyotaka, inatupa shida. Mziki wa ibada jamani unahitaji utulivu. Bwana asifiwe. Najua tumeshaathirika midadi na usitafasiri furaha kwa shida. Tafasiri furaha ya Mungu kutokana na kila ambacho unakiimba. Lakini leo waimbaji mnaonisikiliza huko, mnaonisikiliza yumkini huko kwenye YouTube, yumkini huko sijui kwenye Hope Channel TV, yumkini huko wapi, na ninyi mlioko hapa, tuendelee kuelewa kwamba ibada ya muziki ni ibada ambayo Mungu mwenyewe aliiruhusu, na kwa sababu tunakuja kumwabudu, twende tuimbe kwa unyenyekevu na kwa kicho. Sasa mwingine akisikia unyenyekevu na kicho, ataanza kuimba, Yesu, Yesu, ninakupenda umali yangu. Sasa huo tena nao ni unyenyekevu au ni usanii? Yaani mwingine hata akisikia unyenyekevu sasa, hata akiitwa kuimba sasa, yaani akifika anasimama hapa, yaani kama ameroana. No! Sasa anaimba kama choka mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, mimi niwaombe tu ya kwamba jamani, tunaona kabisa utaratibu. Mungu ameweka utaratibu wa namna ya kutumia hivyo vyombo nyuzi. Mwingine anasema sijui hatujafundishwa. Hapana, kuna vitu havihitaji kufundishwa. Kuna vitu mwambie tu Roho Mtakatifu awabadilishe. Yaani watu wanatafasiri furaha matching sasa. Pastor, furaha ya matching nazo ni shida. Hebu pigapo wimbo mmoja nikuonyeshe sasa watu wanavyo match. Sasa mtaniambia hii ni matching ya mbinguni au ni matching ya wapi? Wewe piga tu wowote ule ule wa matching, achana zile za kawaida. Tafuta hata wimbo wa kwaya yoyote hapa. Si unaona?
Wuodha adhiyo e polo. Pile pile an amedo chorora. Yesu Ruodha akwayi mondo imaka. Kik iweya Yesu Jawar.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo tumeyaleta kwenye kumwabudu nani? Matching za kama mmetairiwa, matching za kama sijui mmefanyaje, matching. Bwana amewaleta watumishi wa Bwana hapa tukumbushane. Haleluya. Yaani niko hapa kuwakumbusha. Bwana asifiwe. Waimbaji, Bwana asifiwe. Ninawaomba rudini kwenye kile mlichoitiwa. Maana haya tunayoyafanya ni maburudisho na wala sio ibada. Mimi niwaulize hivi, kwa akili ya kawaida umekuja kuabudu, unafikiri hapo tayari Mungu anaendelea kuwepo? Hivi hata baba yako unaweza kumchezea hivyo? Yaani wa mbinguni mnamchezea hivyo. Hivi baba yako tu wa kibinadamu huyo mzazi, unaweza kupita mbele zake unanenguka hivyo? Acheni dharau. Waimbaji mnaonisikiliza, nasema hivi, kwa neema ya Bwana, kwa neno la Bwana, mumemdharau Roho Mtakatifu, imetosha. Yaani tunaongeza mashida juu ya nini? Mashida tu juu ya matabu, ya matatizo, yani juu kwa juu. Hivi umeshindwa tu kumachi vizuri. Yaani ni vurugu pasi. Na anaposhuka mtu kushikilia hizo matching, moto umewaka. Vita ya hapo huwezi kuishikilia. Waimbaji, kuweni watu wazima. Hamjanielewa? Waimbaji, kuweni watu wazima. Yaani mimi sijawahi kuona toka nimezaliwa. Tumetoka matching za PF tuka. Yaani ukiruhusu matching hapa pastor, kila mtu aje na style. Waimbaji, niwaombe, nendeni mkawe watu wazima. Na pia mkajitambue. Shida ni kwamba hamjitambui ya kwamba kazi mnaoifanya ni kazi takatifu. Hamjitambui dhamana mliopewa na Bwana ni ya uinjilisti na wala sio maburudisho wala maonyesho. Ninawaomba, sio lazima kila mmoja aende akawe mtu mzima, atafika kwa yenyewe ikae ione kwamba hivi hii kitu tunayoenda nayo, hizo mbingu tutaziona. Na kanisani mnaweza mkaimba, watu wanaona mnaimba vizuri. Shida nyingine mnaitengeneza mnapoachiliwa kwenda kurekodi, tofauti na uimbaji wa ibada. Yaani hapa tumewaona mko vizuri, nenda uone mkanda. Yaani mpaka unajiuliza hivi hawa wana mpango wa mbingu au walishailisha? Na waimbaji, msitake kushambuliwa, msitake yani usitengeneze mazingira ya kushambuliwa, ya kusemwa. Bwana Yesu asifiwe. Usitengeneze mazingira hayo. Nenda usimame kwa kila ambacho Mungu amekuitia. Hao wenyewe mnapenda ugomvi tu. Yaani waimbaji wanapenda ugomvi. Yaani wanafanya kitu anaelewa kabisa hiki kitu Bwana hataki. Anasubiri tu mchungaji aingilie kati, basi huyo mchungaji aitwe noma. Mchungaji huyu bwana, noma sana huyu.
Sisi tumeletewa pastor wa aina gani huyu? Yaani ukutana na mtu kama mimi, kadri unavyosema noma naongeza noma. Na wakati mchungaji kabisa anakuhurumia ya kwamba jamani, hili kundi nikiliacha hivi halitaonekana. Hakuna mtu ambaye ana nia mbaya. Mungu ametuweka tusaidie ili wote tuweze kuokolewa. Naenda kumaliza ili muje kuimba. Yaani sihitaji kutoa dozi ndefu ndefu, ni kidogo alafu mnaimba. Alafu nina cheki. Mwenye kubadilika abadilike. Wala wewe njoo tu endelee kupiga, si nimekuruhusu? Nina cheki kwamba hapa kuna matokeo chanya. Haleluya. Kanisa, haleluya. Sikiliza, Mungu anasema hivi, huduma ya nyimbo ni kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Uimbaji mtamu sahihi. Mungu anawezaje kutukuzwa wakati uimbaji wenu unategemea kwaya ya kidunia ambayo inaimba kwa ajili ya pesa? Ndugu yangu, wakati unapoyaona mambo haya katika mwangaza ulio sahihi, katika mikutano yenu mtakuwa na uimbaji mtamu na sahihi, na mtaualika mkutano wote kujiunga katika kuimba wimbo. Jamani, nirudie ya kwamba leo tumeimba uimbaji wa kidunia na tukitengeneza lengo la pesa badala ya kutengeneza lengo la ibada. Nini? Yaani mkienda hata kurekodi, wewe mwalimu wa Edeni, mkienda hata kurekodi unasikia na nyewe walimu ndio shida. Mkienda kurekodi unasikia yule anayewashuta anawaambia kwamba usipokuwa unafanya hivi, unafanya hivi, mkanda wenu haununuliwi, mkanda wenu haununuliwi. Usipokuwa unafanya hivi, usipofanya hapo sijui, yani mambo fulani fulani ambao wote wanaume na wanawake walio kwenye kwaya wana akili timamu, eti kisa wamepaka poda, jumulisha wanja, wamerambisha nywele, wamenyoa pambano kuu, hawabadiliki, hawafanyi nini. Napenda niwaambie rafiki, kuweni na akili. Shetani anawatenda kwa akili. Pambano kuu. Pastor, unalijua pambano kuu? Oh. Pambano kuu ile ule mnyoa akina mama wa bwenzi wote ule. Unaopiga. Pambano namna gani? Pambano kuu. Sasa wameketi, yule anayeshuta anamwambia, mwe mna nani kidogo hivi. Mnafanyaje? Usipofanya hivi mkanda ufanyije? Yaani mmesimama tu hivi. Yaani hiyo hainunuliwi. Leo uimbaji umerudi kutafuta fedha badala ya kusimama kwenye uimbaji ambacho kiini chake ni uinjilisti, ni utume na wala sio pesa. Mimi niko pale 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 pale, niko pale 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 pale, ninavuka milima na mabonde pale pale, niko pale. Yani vurugu tupu, vurugu tupu. Ndio maana anauliza, Mungu anawezaje kutukuzwa kwa uimbaji wa aina hiyo? Bado akangapa, Mungu anawezaje kutukuzwa? Rafiki zangu, wasafiri wenzangu, yale yanayowezekana tuyasimamie. Bwana Yesu asifiwe. Tuyasimamie. Yaani kuna DVD unapokuwa unazitazama, unazitazama, unatazama. Unasema Mungu. Maana na niwaambie Waadventista Hata mfanyeje, hakuna DVD itakayokutoa. Fuatilieni, awe ni wa nyimbo za injili kawaida mpaka arudi kule ibilisi anataka, ndipo itamtoa. Lakini nikwambie, Mwadventista anayeimba nyimbo kwa ajili ya kwamba zitamtoamo, nikwambie itakupa hela ya kula mchele robo kilo kwa siku kidogo na kubadilisha tu mate, lakini sio kukutoa. Na niwaambie waimbaji, hata mfanyeje, hata mrekodi kwa kunepa, hata mrekodi kwa kurukaruka, si mko mafichoni, hata mfanyeje, baada ya kuweka wakfu DVD yako itaishia humu humu. Na hiyo akili hamjawahi kuelewa. Na hamjawahi kuelewa kwamba mnapaswa tu kusimama kwenye viwango vya mbingu. Maana mtu wa kwanza anayeweza kuchukua DVD yako ni mshiriki uliye naye. Kama mshiriki uliye naye hawezi kuchukua DVD yako, habari gani mtu wa nje? Wewe mjiulize tu. Na ndio maana tunarudia ya kwamba jamani, tutoke katika uimbaji wa kutafuta biashara, turudi katika uimbaji wa kuongoa roho. Hivi hizo ni amina za waimbaji wa wote mliojaa. Bwana Yesu asifiwe. Au mgomo unaendelea? Na ndio maana waimbaji wote wanaonisikiliza katika jioni hii, awe kwenye ukumbi, awe huko YouTube, awe sijui Hope Channel, awe wapi, napenda niwakumbushe, tokeni kwenye muziki wa biashara, rudini kwenye muziki wa uongoaji roho. Muda unaishaje wakati mimi ndiye mwenye semina wewe? Muda unaniishaje mimi ndiye mwenye semina? Kuna mkurugenzi gani tena mwenye hii semina? Si mimi mwenyewe. Najua gari likisha waka unatuliza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtani wangu. Bwana asifiwe. Najua mkiishi familia ndio tunazidi kuongeza uhai. Napenda niwaambie ninapomaliza jioni ya leo ya kwamba sikilizeni desturi fulani hapa za Wayahudi. Ufalme wa Mungu ni zaidi ya desturi. Bwana asifiwe. Desturi na sherehe haviundi ufalme wa Mungu. Sherehe zinakuwa nyingi na ulia pale kanuni muhimu za ufalme wa Mungu zinapopotea, lakini sio desturi na sherehe ambazo Kristo anazihitaji. Sikiliza, ana njaa ya kupata kutoka shamba la mzabibu matunda ya utakatifu. Yesu ana njaa kutoka katika shamba la mizabibu ili apate matunda ya utakatifu na tabia isiyo na ubinafsi, matendo mema, rehema na ukweli, mavazi mazuri, uimbaji mzuri na muziki wa ala. Havileti nyimbo za kwaya ya malaika. Muziki wa ala havileti nyimbo za kwaya ya nani? Machoni pa Mungu mambo haya ni kama matawi ya mtini uliozaa ambao haukuwa na kitu isipokuwa majani tu. Kristo anatafuta matunda kwa waimbaji. Anatafuta mavuno kupitia waimbaji. Sinaongea na waimbaji. Anatafuta matunda kupitia kwa waimbaji. Anatafuta mavuno kupitia kwa waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Uimbaji wako unatakiwa uzae. Na ndio maana ninakuja niwakumbushe tu kwamba Bwana anatamani turudi katika mapito yake. Waimbaji, Bwana anatamani turudi katika mapito yake. Kwa hiyo jioni hii, hayo ni mambo machache unayotakiwa kushughulika nayo.
Maswali najua yatakuwepo ambayo nitatoa kipindi kesho. Bwana asifiwe. Nitatoa kipindi kesho. Na kesho nahitaji kuja kuonyesha kamati za muziki na vitu vingine. Lakini nimejaribu kuwaonyesha ya kwamba mtazamo wetu, mavazi yetu kama waimbaji, shona sala ambayo, sala ambayo, wewe mwimbaji, sala ambayo, sala ambayo, hiyo. Maana leo wakati mwingine mavazi, maana Mama White amesema hapa, ameonyesha kabisa kwamba ana njaa ya kupata, huyu ni Yesu, kutoka katika shamba la mizabibu matunda ya utakatifu na tabia isiyo na ubinafsi, matendo mema, rehema na ukweli, mavazi mazuri, uimbaji mzuri na muziki wa ala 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 havileti nyimbo zinazoimbwa na malaika. Sasa hivi vyombo waimbaji ni waombe. Hivi vyombo hivi, ala za muziki, kwa sababu na nyie ni mna akili, na mimi naongea na watu wazima, siongei na watu wenye udaga kichwani, naongea na watu wenye akili kabisa, na wanajua kwa nini wamo kanisani, na wanajua kwa nini wameacha vyote wakamfuata Yesu. Ala za muziki, ala. Acheni ushabiki, maana wengine wanasema mbona kwaya fulani na wewe ukishapata nuru itumie nuru. Hamjanielewa waimbaji? Wewe ukishapata nuru itumie nuru, na nuru uliyoipata tamani yule aje kwako na wewe usiende kwake. Unajua nyie mambo mengi sana mnakopi. Huko wanakoimba kwa kucheza ni huko. Huko ambako wameamua kupiga mziki ambao haumtukuzi Mungu ni huko. Lakini mimi naomba wewe kuwa kama wewe. Hauwezi ukapata nuru baada ya kupata eti useme mbona fulani bado yuko hivi hajashikiliwa. Wewe utakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, Bwana asifiwe. Mziki ambao Bwana ametupa, na nazidi kuwakumbusha, mziki ni ibada. Kila unapoimba mziki ni uinjilisti. Na mziki, uimbaji unaomtukuza Mungu ni ule uimbaji uliowekwa kwenye utaratibu, uliopigwa vyombo vyake, vidole vikienda, uliotengeneza zile tuni. Hata tuni kwa mfano hii gitaa ukirekebisha hizo key ikiteleza, wewe mpiga nani yule mzee yuko wapi? Utaendelea kuipiga hiyo gitaa. Kwamba unapofanya marekebisho tin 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 tin, unasikia kabisa kwamba hapa hii kitu haijaoana na nini. Kwa nini usiipige tu? Bwana anahitaji turekebishe tuni za ala zetu za muziki. Waimbaji mnaonisikiliza haya katika vyombo vyetu huko YouTube, Bwana anatamani turekebishe tuni za miziki yetu kwa utukufu wa jina lake. Zefania anasema huyu Mungu atatuimbia. Yaani kutushangilia kwake Mungu ni kutuimbia. Sasa pata picha. Naona yumkini malaika huenda kama watakuwa wanapiga tarumbeta, lakini tarumbeta ni Mungu mwenyewe, zomari ni Mungu mwenyewe, zeze ni Mungu mwenyewe. Aha, kwa kuwa ataimba, haya mazoezi mnayoyafanya pia lazima muwe tayari. Watakao kwenda kusikiliza ule wimbo ni walioimba muziki wa ibada kwa utaratibu. Basi Bwana awasaidie. Ila mwenye sikio na afanye nini? Lakini sio lazima. Unajua swala la kuchagua, maana unaweza mkaamua mkawa kwaya ya mbinde, mkawa kwaya ya noma, mkawa kwaya ambayo eti imejifanya imeziba masikio.
Unajua leo tuna kwaya nyingi zimejaa wajuaji, zimejaa watu wanaofikiri wanaelewa, hata wakielekezwa unasikia wanaunguruma kule, sijui nini, kwani kuna shida gani? Napenda niwaambie rafiki, huu ni wakati wa kurudi katika mapito. Yeremia anasema simameni katika njia mkaulize, hii wapi njia iliyoje? Ukaiendee hiyo. Huu ulimwengu sasa hivi una changamoto upande wa uimbaji, na mimi nawashauri waimbaji wa mnaokuja kuabudu, epukeni kufanya mziki wenu kibiashara kwa sababu ya fedha, mtatoka katika ibada. Na kama kuna DVD zimewafikisha hapo, mwende mseme Bwana tupe mianzo mipya, tutengeneze kitu kitakaolitukuza jina lako. Mungu wetu atusaidie jioni ya leo. Mnapokwenda kuimba, tupo tunaangalia, mwende muimbe, imba, imba. Furaha yako iko katika uso wako, haiko katika mikono yako, haiko katika vitendo, haiko katika kuimba. Wakisema wakalia, oh, wote mnalia kanisa zima. Unajua nyinyi hivyo wakalia, oh, unasikia oh, oh. Alafu mnamaliza mnaendelea na ubeti unaofuata. Nyie ni wazima. Watu mpaka wanagaragara chini, oh, wanalia, wanalia, wanaviringika. Hiyo ni kwaya au ni Babeli? Ndio waimbaji wetu wote, mwenye kusonda kidole, mwenye kutugomea hivi. Kule zamani utoto tulikuwa tunatumia neno anatukomola. Mwenye kufanya. Alafu niwaambie, kadiri tunavyoenda dunia inabadilika. Kadiri unavyofanya mkono hivi, yule asiyesikia anayekutazama anajua ni neno. Si mnaona wale wasiosikia? Watu wa lugha alama. Kwa hiyo kila kitendo unachokifanya kwake ni tafasiri. Aidha unamtukana. Kwa hiyo ukifanya hivi anajiuliza, huyu ananiomba chapati au ananiomba nini? Si umefanya hivi? Au anaomba kitumbua changu nilicho nacho. Sasa yule asiyesikia anajiuliza, sasa huyu ananiomba nini? Ukifanya hivi tu kwa asiyesikia, hiyo ni herufi yake. Tayari anajua kuna neno unaenda kulitengeneza. Ndio. Na leo niwaambie washiriki, waimbaji, hebu tuepuke, hebu tutulie, turudi kwenye standard ya uimbaji. Mimi nimewaambia hivi, kweli ukiimba tu umetulia, tabasamu limetoka lote, wimbo umekamata kasi. Hivi unaacha kabisa ya mpaka tuanze kututukana, kutusonda. Kwanza ni ukosefu wa heshima kusomea watu. Wala unavyofanya hivi unatuzomea. Alafu unamsonda Mungu, wewe acha hizo. Imba. Maana wimbo ulivyotungwa, kama ni wimbo wenye nguvu, hauhitaji uchangamfu utokane na vidole, hauhitaji uchangamfu utokane na marching. Rekebisheni hayo yote na kwaya zetu zitamtukuza Bwana. Bwana atubariki.